Tuendelee na Kurasa. Wakazi na watumiaji wa barabara ya Vingunguti kutokea Barakuda inayotarajiwa kuanza kujengwa wameiomba serikali na wataalamu watakaopewa jukumu hilo kuhakikisha wanasimamia mkandarasi ili kuhakikisha mitaro ya maji inaelekezwa katika bonde la mto Msimbazi, kwa kuwa mkandarasi wa mwanzo alielekeza mitaro ya maji kwenda katika makazi ya watu, hali iliyoleta adha kubwa kwao hasa katika kipindi cha mvua.
Sasa unaona mkandarasi anatoa mfereji chini anapeleka juu, yani badala ya kutoa juu kupeleka chini, maana huku chini ndo kuna mto Msimbazi, wao wanatoa maji huku wanayapeleka huku mlimani. Sasa hii ndo wakati mwingine inaleta kero ya mafuriko kwa sisi wakazi wa Vingunguti. Kwa hiyo tunaomba mkandarasi anayekuja ajitahidi kuangalia hilo, kwa sababu maji mengi wanatoka upande huu kwenda huku.
Kilichobaki ni kutia saini tu mkataba, lakini vifaa tayari ameshavileta site. Ukamilikaji wa barabara hii utasaidia, utaendana na ile hadhi ya machinjio, kwa sababu kama unavyojua machinjio yetu ni machinjio ya kimataifa na wageni mbalimbali tutatarajia wale ambao walikuwa wanachukua nyama Mwanza kwenye machinjio, Arusha, Sumbawanga, hivi sasa wageni wote wakishuka kwenye airport yetu ya Dar es Salaam watakuja zetu, watakuja Vingunguti. Maana yake ni lazima barabara iwe nzuri.